Jana nilikuwa na mzee mmoja wa heshima sana kwenye nchi yetu.
Yesterday I was with an elder man who is a respected man in our country.
Aliponiita kwenye ofisi yake,
When he called me in his office,
moja ya kitu aliniambia,
one of the things he told me, he told me,
kaniambia, nikikuona ninaliona kanisa miaka 10.
when I see you, I see the church 10 years to come.
Don't grab eyes first. Usipige makofi kwanza. Lakini akaniambia,
But he told me,
nataka ufike mbali,
I want you to go far.
na si tu ufike mbali, ufike mbali haraka.
But not only go far,
Habari, naitwa Agnes Dionis Be, ni mwanafunzi wa chuo cha Spring Institute of Business and Science, ni mwaka wa kwanza, nasomea pharmacy. Chuo chetu kina maabara bora ya kisasa kwa ajili ya kujifunzia kwa sisi wanafunzi. Pia kina library nzuri kwa ajili ya kujisomea na walimu bora kutufundisha. Chuo hiki kinapatikana Moshi mjini, Sharp Town, karibu na kanisa la St. Margaret. Karibuni sana Spring Institute of Business and Science. Spring Institute of Business and Science satisfies knowledge thirsty.
Namna ambavyo Mungu atasimamisha kanisa hapa Nairobi.
How God is going to position the church here in Nairobi.
Wakati huo Pastor Japhet alikuwa ni kijana tu wa kanisa.
At that time, Pastor Japhet was just a young man in church.
Kwa tafsiri ya kwamba anaposema kijana wa kanisani, alikuwa analala kanisani, anaishi hapo.
Meaning he was sleeping in church, he was living there.
Siku moja kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu,
One day, by the help of the Holy Spirit,
kwa uvuvio,
by the inspiration of the Holy Spirit,
Roho wa Mungu akashuka na kunipa neno la unabii.
the Spirit of God came and gave me a prophecy.
Kaniambia,
He told me,
mwambie tutakuwa na kanisa Nairobi.
tell him, we'll have a church in Nairobi.
Kipindi hiyo hatuna hata branch yoyote.
At that time, we didn't even have a branch.
Tutakuwa na kanisa Nairobi.
We'll have a church in Nairobi.
Na acha huyu mtafsiri wangu ananitosha. You are the one you will interpret all program. Na Bwana akaniambia atakaa Nairobi,
And God told me he will say he stay in Nairobi,
lakini shetani atamtafuta mwanzoni mwa huduma yake.
but the devil will seek him at the beginning of his ministry.
Na Bwana akaniambia, umwambie asikengeuke, asife moyo itakapotokea.
And the Lord told me, tell him he should not give up when it happens.
Mwaka 2021.
The year 2021.
Hatukuwa na branch, hatukuwa na sehemu yoyote,
We didn't have a branch. We didn't have any place.
lakini Mungu aliiona Nairobi.
But God saw Nairobi.
Baada ya muda,
After a certain time,
Bwana akatupa nafasi. Nafikiri kanisa lina miaka mingapi? Miwili.
God gave us the opportunity. Now we have 2 years in Nairobi.
Just have a seat. Bwana akatupa nafasi ya kufungua kanisa hapa Nairobi.
God gave us the opportunity to open the church in Nairobi.
Tulimtanguliza hapa mchungaji Barnaba,
We started by sending Pastor Barnaba,
a man after God's heart,
mtu
rafiki wa Mungu moyoni,
rafiki wa Mungu moyoni,
mtumishi mzuri sana, asiye na hila.
a good man of God.
Naamini aliwafaa kabisa.
I believe he has been a blessing to you.
Akakaa hapa kwa ajili ya kuongoza kazi Mungu aliyotupa.
He stayed here to lead the work of God God has given to us.
Baadaye Bwana akatupa maelekezo Japhet aje,
Then after God gave us the instruction for Japhet to come, so that
ili litimie neno la unabii.
he can fulfill his prophecy.
Mungu wetu hachelewi wala hawai.
Our God can never be late.
Chochote anachosema atafanya, atafanya kwa wakati wake.
Whatever he says, he will do it at his own time.
Na saa zingine usimcheleweshe, wewe amini ili awahi.
And sometimes don't delay him. You just believe so that he can come on time.
Nasikia niseme hivyo, usimcheleweshe. Yamkini kuna mambo Mungu anataka kufanya kwako, lakini kwa sababu wewe haupo tayari, yeye akachelewa.
I feel like saying that don't delay him. There are things God will be ready, but if you're not ready, he will delay.
Kuna watu wengine Mungu anawaangalia anasema, kwa mahali nataka niwapeleke, wanahitaji kufanya kwa haraka na kwa wepesi.
There are people God look at and is like, well, the place where I'm directing you to, you have to accept.
Jana nilikuwa na mzee mmoja wa heshima sana kwenye nchi yetu.
Yesterday I was with an elder man who is a respected man in our country.
Aliponiita kwenye ofisi yake,
When he called me in his office,
moja ya kitu aliniambia,
one of the things he told me,
kaniambia nikikuona ninaliona kanisa miaka 10.
when I see you, I see the church 10 years to come.
Don't grab your eyes first. Usipige makofi kwanza. Lakini akaniambia
But he told me,
nataka ufike mbali,
I want you to go far.
na si tu ufike mbali, ufike mbali haraka.
But not only go far, to go far on time, quickly.
Kuna uwezekano wa kufika mbali,
There's a possibility to go far.
but you can go far late.
Unaweza ukafika mbali ukiwa umechelewa.
But there are dimensions na mapema zaidi.
And on time.
Kagundua kumbe kuna uwezekano ukafika mbali zaidi.
So I realized there is a possibility to reach far beyond.
Anaposema zaidi ni zaidi ya wenzako,
It means beyond other people,
zaidi ya mnaotumika pamoja.
beyond your colleagues.
Mungu akufikishe mbali zaidi.
May the Lord take you far beyond.
Nasema Mungu akufikishe mbali zaidi. Tatizo umemwona mtafsiri ukakubali kuachia. Anyway, mimi ni nani?
Amen.
Mpelekee microphone pale alipo.
Amen. Where is he?
Kaa tu huko huko my friend, interpret huko huko ulipo. Mpatie. Kwa hiyo hutaki kuongea Kinyakyusa. Biblia inasema Bwana atakuwa pamoja na wewe.
The Bible says, the Lord will be with you.
Kaka niambia unatakiwa ufike mbali
So he told me you have to reach far
na ufike mbali mapema.
and to reach far quickly.
Mbali zaidi na mapema.
Far beyond and very quickly.
Na kuombea katika jina la Yesu.
I pray in the name of Jesus.
Kama ambavyo mimi jana nilidaka hiyo,
As I catched it yesterday, I pray also to you.
na kuombea na wewe. Bwana akufikishe mbali
May God take you far and very quickly.
na mapema. No more delay in Jesus name.
Hakuna kuchelewa tena katika jina la Yesu.
Unaamini ninachosema?
Do you believe what I'm saying?
Kuna uwezekano wa kufika mbali,
There is a possibility to reach far,
lakini atakiwa uwe mbali zaidi ya wengine,
but it's to be far more than others,
wasifike ule mwendo wako unaoenda nao.
so they cannot reach the speed you are going with.
Biblia inasema umekimbia na waenda kwa miguu akakushinda.
The Bible says you have run with the footmen and they conquered you.
Unawezaje kushindana na waenda kwa wenye kasi za farasi?
And how you can compete with the horsemen?
Kuna watu ambao wanashindana waenda kwa miguu, wamewashinda, wameshindwa.
There are people that they compete with the footmen and they conquered them. They failed.
Wanawezaje kushindana na mwendo wa farasi?
How possible for them to compete with the speed of horse?
Nataka nikutabirie siku ya leo, Bwana atakufikisha mbali zaidi,
I want to prophesy today. Lord will take you far beyond.
na sio tu mbali zaidi, Bwana atakufikisha mbali mapema.
And not only far, but will take you there quickly.
If you believe, shout a great amen.
Kama unaamini, piga kelele amina.
Sema amina saba za nguvu.
Say seven amen. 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 Amen.
Mpe Yesu makofi, glory.
Give Jesus a claps.
Just have a seat and God bless you.
Kaa na Mungu akubariki.
Kwa hiyo nilitaka kusema feel flexible.
So I just wanted to say,
Ukisikia kukaa kaa, ukisikia kusimama simama, sijakubana, hatupo chini ya sheria. Nitaka kusema kwa hiyo yaliyotokea hapa ni moja ya darasa,
so what happened here is one of the class.
na imebidi lifanywe mapema
And I had to go to do it very early
ili mfike mbali haraka.
so you can reach far quickly.
Sijui nimesikika.
I don't know if I'm hard.
Imebidi likubaliwe mapema
I had to be accepted early
ili mfike mbali haraka.
so you can reach far quickly.
Kuna wakati ambao Mungu anaweza akaamua kuliwaisha jaribu
There are times God can choose to make a trial very early
ili ya kwamba uweze kufika pale anapotaka ufike haraka na mapema.
so you can reach where he wants quickly and early.
Wana wa Israeli walipotoka tu Misri
When Israelites come out of Egypt quickly,
cha kwanza walichokutana nacho ni bahari ya Shamu.
first of all, they met the Red Sea.
Wangetegemea watembee kwanza, waishi kwanza, lakini Mungu anaruhusu cha kwanza wanakutana na kizuizi cha bahari ya Shamu.
They could have expected to walk and to stay for a bit, but first of all, they meet obstacle of the Red Sea.
Je, Mungu anawachukia?
Did God hate them?
Hapana.
No.
Lakini kiunzi hiki lazima kije mapema
But this obstacle must come early
ili kiwafundishe umbali wanaotakiwa kwenda wafike. Kwa kadri Mungu anakucheleweshea madarasa yako, anakucheleweshea hatima yako.
The same way God delays your class is the same way he delays your.
Na unaweza ukasema Mungu anacheleweshaje madarasa? Usipokuwa tayari hawezi kuruhusu uingie kwenye hilo darasa.
You're going to say how God can delay a class. If you're not ready, he cannot enter you into.
Kwa sababu ya Mungu sio akuue.
Because the reason of God is not to kill you.
I prophesied 2021.
Ninatabiri, nilitabiri 2021
I was prophesying and I say this is what will happen.
nikasema hiki ndicho kitatokea
And your heart will be tested.
na mioyo yenu itajaribiwa.
That's how I told him 2021.
Ndivyo nilivyosema 2021.
You'll go to Nairobi, the ministry will start there, but in that time your heart will be tested.
Nikamwambia utaenda Nairobi.
Na nilimwambia nikamwambia ole wako utakapofeli darasa hilo.
And I told him, woe to you if you fail that class.
Kwa hiyo pamoja na mambo mengi ambayo tafadhali tafadhali, I'm very okay. Don't touch anywhere. I will touch you. Hallelujah.
Amen.
So pamoja na hayo yote ambayo Mungu ameruhusu myapitie,
Hivyo together with all that that God allowed you to pass through,
ninaomba muwe na moyo mkuu
I plead you to have a great heart
na mkubali darasa la Mungu ambalo ndio imara.
and to accept the class of the Lord.
Na mimi nataka niwaambie hamtabaki kawaida katika jina la Yesu.
And I want to tell you, you'll never be the same in the name of Jesus.
Mungu awabariki sana.
God bless you so much.
Tunashukuru Mungu sana kwa ajili ya maisha ya mama mchungaji.
We thank God a lot for the life of the wife, pastor's wife.
Wakati ninamwomba Mungu aliniambia
As I was praying to God, God told me,
it's a glorious depart.
aliniambia ni unyakuo wa utukufu.
We have not lose.
Hatujapoteza.
We have gained
Tumepata
from the church of heaven.
kwa kanisa la mbinguni.
There are four dimensions of churches.
Kuna viwango vinne vya kanisa.
Number one, you are the church.
Cha kwanza, wewe ni kanisa.
As you are walking,
Kama unavyotembea,
you have to remember you are the church.
unapaswa kukumbuka wewe ni kanisa.
That's the first dimension.
Hicho ni kiwango cha kwanza.
You are the church.
Wewe ni kanisa.
Wewe ni kanisa.
You are the church.
That's not only.
Sio hivyo tu.
There is a second dimension of the church.
Kuna kiwango cha pili cha kanisa.
The local church. Kanisa la mahali pamoja.
Kanisa la mahali pamoja.
Where we gather. Kama hivi tunakutana, tunampa Mungu ibada, tunatoa na sadaka. That's the second dimension.
This is the second dimension of church.
Na ndio maana huwezi kuwa unasema mimi ni kanisa na una kanisa la mahali pamoja. You are mad.
You cannot say I am a church and you don't have a local church.
You are, you are, you are paralyzed.
Or ume paralyzed.
So we start number one, God make you a church. What come next? You have a local church.
Mungu anakufanya uwe kanisa kisha anakupa kanisa la mahali.
That's the second step.
Hiyo ni hatua ya pili.
Second level of a church.
Ni ngazi ya pili ya kanisa.
The local church.
Kanisa la mahali pamoja.
The union of two or three. Oh my God.
Mkusanyiko wa watu wawili ama watatu.
Haihitaji watu elfu kuwa kanisa.
It doesn't need 1,000 people to be a church.
Popote walipo wawili watatu kwa jina langu niko hapa.
Wherever there are two or three, by my name I am there.
So the local church is not about how thousands you are.
Hivyo kanisa la mahali pamoja haijalishi mko maelfu kiasi gani.
Two.
Watu wawili tu.
You can start with your wife.
Unaweza ukaanza na mke wako tu.
Two or three.
Wawili tu ama watatu.
The moment you unite yourself, the Matthew 18:20. Kwa kuwa walipo wawili watatu
For where two or three are,
wamekusanyika kwa jina langu. Hapo ndo nakuonyesha umuhimu wa kanisa la mahali pamoja.
this is where the importance of a local church is.
Kwa kuwa walipo wawili watatu
For where are two or three
wamekusanyika kwa jina langu,
are gathered together in my name,
nami nipo papo hapo katikati yao.
there I am in the midst.
Hajasema wamekusanyika elfu
He didn't say thousand.
wawe na vyombo vya muziki.
No matter they have instruments of music,
Sijui kama unanisikia.
I don't know if you hear me.
Wawe wanaweza kurukaruka sana,
Whether they can jump,
wawe wanaweza wawe wawili watatu. That's a condition.
no matter at two or three, hiyo
That's why this is second dimension of the church.
hiki ndicho kiwango cha pili cha kanisa.
Two or three.
Wawili ama watatu.
Tunamshukuru Mungu anapotuongeza.
We thank God when he increases.
But we need to remember two or three.
Lakini tunapaswa kukumbuka wawili ama watatu.
Leo mchungaji mmoja akitwaliwa, akiondolewa tu sehemu ambayo ina maelfu ya watu, anajisikia vibaya, anasema wameniondoa mahali pangu. Oh, palikuwa ni pakwako, sio kanisa la Mungu tena.
Today when a pastor is removed from a branch, he gets angry. Oh, rafiki yangu,
My friend, if I can lose everyone,
kama naweza kupoteza kila mtu,
I can still preaching the gospel.
bado ninaweza nikaendelea kuhubiri Injili.
Do you know why?
Unajua kwa nini?
Mavuno ni mengi zaidi ya wewe uliyekaa hapa.
Harvests are many more than you that is here.
Where there are three or two
Ambapo kuna wawili
or two, I the Lord nipo katikati yao.
ama watatu, mimi Bwana I am at the midst.
What does it mean?
Ina maana gani?
This is what we call a local church.
Hiki ndicho kinaitwa kanisa la mazingira, umoja wa watu wanaoamini
The union of believers. They have united themselves so they can fulfill God's mission.
wamekusanyika ili watimize mission ya Mungu.
This is the second dimension of the church.
Hiki ndo kiwango cha pili cha kanisa, na kiwango cha tatu ni mwili wa Kristo.
The third dimension of the church is a body of Christ. We are coming from different denomination,
Tunatoka katika madhehebu mbalimbali,
but Christ is the center of our call.
lakini Yesu ndiye msingi wa wito wetu.
Are you with me?
Upo na mimi?
Uko na mimi au unazimia?
Are you with me or you faint?
Hallelujah.
Hallelujah.
Kuna watu wengine wanadharau makanisa ya watu wengine.
Some people despise other people's church.
Wanadharau wachungaji wa watu wengine.
They despise other pastors.
Hii ni tatizo na spiritual autism.
This is problem of utindio wa kiroho.
There is what we call the body of Christ.
Kuna kile ambacho tunaita mwili wa Kristo.
Kuna watu ambao Mungu amewaita ni pua.
There are people who are called like a nose.
Kazi yao ni kuvuta hewa na kutoa makamasi.
Their work is to breathe and to give mucus.
Na kuna wengine Mungu amewaita ni mdomo.
And some are mouth
Kazi yao ni kusema.
is to speak.
Kuna wengine Mungu amewaita ni miguu. Yaani mwili wako ulivyo hivyo. Pua ikikataa kufanya kazi ndio umeshakufa.
When your nose refuses to work, you are dead.
Wengine ni miguu.
Some are the limbs.
Yaani wao kazi yao ni kupeleka injili duniani kote. Wewe ukijaribu huwezi.
Their